Yes, umetoka kumsikiliza Chicco kutoka nchini South Africa akikwambia I need some money, akitufungulia episode yetu ya 31 ya Wanangu Podcast. Mimi ni host wako Good Luck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Na wakaribisha sana katika episode yetu mpya ya Wanangu Podcast. Big shout out kwa watu wote ambao mmekuwa mkisikiliza Wanangu Podcast kuanzia ilipoanzishwa. Big shout out kwa watu wote ambao mnaendelea kujiunga kwenye Wanangu Podcast. Together we can, au sio? Nashukuru kwa kutenga muda wenu na kusikiliza Wanangu Podcast, lakini nashukuru zaidi kwa watu ambao wamesikiliza na wamekuja kutoa feedback ya kile kitu ambacho wamekisikiliza, kwa sababu hizo feedback ndio ambazo zinatusaidia sisi kuendelea kuboresha hiki kitu ambacho tunakifanya, au sio? Back to Chicco akituambia I need some money, we all need some money, au sio? Na kuna story ambayo nimeisikia hivi karibuni kuhusiana na muziki na pesa, nikaona itakuwa vizuri kama nitatumia episode hii ya 31 ya Wanangu Podcast kushare na wewe hiyo story. Je, hiyo story inahusu nini? Stay tuned, utasikia muda sio mrefu, lakini kwa sasa hivi nataka kupa introduction ili tukifika kwenye hiyo story uweze kunielewa vizuri, au sio? Okay, so kwa kifupi ni kwamba tumepitia vipindi tofauti tofauti vya kiteknolojia katika namna ya kuzalisha muziki, lakini vile vile katika namna ya kusambaza muziki, nikizungumzia production na distribution ya muziki. Na vipindi hivyo tofauti ambavyo tumevipitia vimekuwa vina utofauti kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo let's say zamani, labda miaka 80, muziki ulivyokuwa ukitengenezwa haukuwa computerized sana kama sasa hivi, kwa maana vyombo ambavyo vilikuwa vikipigwa kwenye muziki, ukisikia gitaa linakuwa limepigwa live, ukisikia kama kinanda kimepigwa live. Lakini fast forward ukija mpaka miaka ya mwishoni mwa 90, 2000, mapema miaka ya 2000, unakuta muziki ukawa very computerized kwenye production, kwa sababu computer ilikuwa ime take over, na hivyo vinanda na magitaa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinapigwa live, sasa hivi ikawa kuna uwezekano vikafanywa kwenye kompyuta. Kwa hiyo kwa ujumla uzalishaji wa muziki wenyewe ukawa umetoka sasa kwenye kwa kiasi kikubwa umetoka kwenye kupigwa live umekuja kwenye kompyuta, nikimaanisha hivyo vitu kama nilivyoelezea kwamba vinafanyika kwenye kompyuta. Lakini hata distribution ya muziki, usambazaji wa muziki wenyewe pia umebadilika kulingana na maendeleo ya kiteknolojia, kwa sababu zamani walikuwa wanatumia kuna zile vinyls, umeona, baadaye zikaja tapes, baadaye zikaja CDs, umeona. Lakini kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia pia tukarudi pale pale kwenye kompyuta. Sasa hivi distribution kubwa ya muziki inafanyika kupitia hizi DSPs, hizi digital streaming platforms. Umeona, tukizungumzia Apple Music, tukizungumzia Spotify, Amazon Music na nyinginezo nyingi. Pia YouTube ni moja kati ya hizo streaming platforms. Kwa hiyo tumeona tayari kwamba uzalishaji wa muziki umebadilika, umekuwa more computerized, lakini vile vile distribution ya muziki, usambazaji wa muziki, yani kuwafikia wale walaji sasa, na wenyewe pia umekuwa computerized. Hata namna ambavyo tuna consume music siku hizi ni kupitia simu zetu, ambazo hizi simu basically tunaziita smartphones, lakini ni kompyuta ndogo, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye kompyuta basically. Kwa hiyo with that being said, naomba nikurudishe nyuma kidogo kwenye episode yetu ya 8 ya Wanangu Podcast ambayo niligusia masuala ya AI, artificial intelligence, au kwa Kiswahili tunaita akili bandia, ambapo tuligusia kidogo na tukaeleza kwamba inaweza ikawa na faida, lakini vile vile inaweza ikawa na hasara. Sasa kuna story ambayo imejitokeza nchini Marekani ambayo iko kwenye upande wa hasara zaidi, na kuna bwana mmoja anayefahamika kama Michael Smith mwenye umri wa miaka 52 ambaye ameshtakiwa na waendesha mashtaka wa serikali ya nchini Marekani kwa kosa la ulaghai au udanganyifu, kwa sababu aliweza kutengeneza bendi feki, nikizungumzia bendi za muziki feki, na kuziweka kwenye streaming platforms hizo DSPs kama Apple Music na Spotify na Amazon Music, na kuweza kuuza kiasi cha dola milioni 10 ambayo tunazungumzia hapa ni bilioni 20 na kitu za Kitanzania. Je, Michael Smith alifanyaje? Stay tuned, endelea kuwa na mimi, nitakupa kila dondoo unayohitaji kuisikia. I'll be back. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo.
Unasikiliza Wanangu Podcast. Nikisoma kutoka kwenye article iliyoandaliwa na Maia Coleman wa The New York Times ambayo ina title The Bands and the Fans Were Fake. The 10 Million Was Real. Paragraph ya tatu inasema the man, Michael Smith, 52, was accused in a federal indictment unsealed on Wednesday of stealing royalty payments from digital streaming platforms for 7 years. Mr. Smith, a flesh and blood musician, produced AI-generated music and played it billions of times using bots he had programmed, according to the indictment. Hapo tuna vitu kibao vya kuunpack. Cha kwanza ni kwamba tunaambiwa jamaa ameiba hizo royalty payments. Sasa mtu anaweza kajiuliza royalty payments ni nini? Iko hivi, kwenye hizi streaming platforms ambazo kama Apple Music, Spotify na Amazon, unachokifanya pale ni kwamba unavyo stream, unavyosikiliza wimbo wa msanii, let's say una msanii wako ambao unamuelewa, umeingia kwenye hiyo platform, umeanza kumsikiliza. Msanii atalipwa kulingana na number of streams ambazo wewe unazifanya. Yaani kama ukisikiliza wimbo mara moja, kuna pesa ambayo msanii atalipwa na Apple Music au na Spotify kutoka kwenye ile stream ambayo umeifanya, kule kusikiliza kwako kwenye ule wimbo. Sasa na pesa anazopewa sio kwamba ni nyingi sana. Kwa mfano Apple Music wanatoa dola 0.01 ambayo sawa na shilingi za Kitanzania 27. Spotify wanatoa kuanzia dola 0.03 mpaka dola 0.04 ambayo sawa na shilingi 8.1 mpaka shilingi 10.8. Amazon Music wanatoa kuanzia dola 0.04 mpaka dola 0.08 ambao ni sawasawa na shilingi za Kitanzania kuanzia shilingi 10 mpaka shilingi kama 21.6. Hapo tunazungumzia per stream, yani kwamba ukisikiliza wimbo wa msanii mara moja basi atapata hiyo shilingi 10 yake, au atapata hiyo shilingi 27 yake, au atapata hiyo shilingi 21.6 yake. Kwa hiyo kwa mfano wewe ambaye wa Apple Music ambaye analipwa shilingi 27 per stream, ukisikiza wimbo wake manake mara 10 kwa siku ndo atapata shilingi 270 kutoka kwako. Umeona? Kwa hiyo itamhitaji yeye awe na wasikilizaji wengi zaidi duniani ili aweze kujipatia fedha ambayo kidogo inaeleweka. Sasa huyu jamaa ndo tunasema hii article inasema kwamba ameiba hizo nini, hizo royalty payments. Kwa nini wanasema ameiba? Kwa sababu bendi ambazo walizisajili kwenye hizo digital streaming platforms hazikuwa bendi halisi, zilikuwa ni fake, ni kitu ambacho wametengeneza tu kupitia kompyuta akaweza kuzisajili kule. Na hata hawa watu ambao wanasikiliza na wenyewe pia ni fake. Ndio maana ukisikia kwenye hiyo sentence ya mwisho anasema kwamba produced AI generated music and played it billions of times using bots. Bots ndo hizo sasa, yani ni kama robots za kwenye artificial intelligence, kwamba ni vitu fake, yani ni account fake tu ambazo zinakuwa zinasikiliza kule muziki ambao muziki wenyewe pia ni fake vile vile. Kwa hiyo ni fake, fake, fake. The only thing ambayo ni real in this scenario ni pesa ambazo jamaa alikuwa akiziingiza kwenye account yake, lakini everything else is fake. Kitu kingine ambacho hiyo paragraph ambayo nimeisoma inaelezea ni kwamba jamaa amepata hiyo jumla ya dola za Kimarekani milioni 10, sio kwa kipindi kifupi, ni kwa kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo inasemekana kwamba alianza hiyo system yake ya udanganyifu mwaka 2017 na amebainika mwaka huu 2024. Kwa hiyo ni 7 years amekuwa akifanya hicho kitu na ndo kafunguliwa mashtaka sasa hivi sasa kwa ajili ya huo udanganyifu ambao amekuwa akiufanya. Na mashtaka ambayo amepewa sasa na federal prosecutors ni kwamba ya kwanza ni wire fraud ambayo inahusiana na udanganyifu kwa kupitia njia za kielektroniki. Lakini ya pili kapewa money laundering conspiracy, masuala ya utakatishaji fedha, na wanasema kama akikutwa na hatia kwenye maximum ya miaka ambayo anaweza akakaa jela kwa kila kosa ni miaka 20. Kwa hiyo kuna possibility pengine akakaa jela kwa miaka 40 kama akikutwa na hatia. Okay, so kabla hatujamalizia twende kwenye technicalities. Nataka nikupitishe according to hii kesi kwa namna ambavyo ameshtakiwa Nikupitishe zile njia ambazo wanasema ndo alizitumia kuweza kufanikisha hili jambo lake, kwa sababu lazima uwe na mipango, lazima uwe na system ambazo zitakusaidia wewe kufanikisha jambo kama hili. Jambo kama hili huwezi ukalala tu ukaamka asubuhi ukawa umelifanya. Lazima uwe una mifumo ambayo itakusaidia wewe kufanya hili jambo. Sasa hebu tuangalie according to hii case, according to our prosecutors, wanasema hiki ndo alichokifanya. Kwa hiyo process ya kwanza ambayo aliifanya ni kufungua accounts. Unajua huwezi ukaenda kusikiliza muziki kwenye Spotify au kwenye Apple Music au kwingineko bila kuwa na account kwenye hiyo digital platform. Kwa hiyo cha kwanza alichofanya ni kufungua accounts. Na alifunguaje hizo accounts? Wanasema alipurchase, aliweza kununua email addresses kutoka mtandaoni, na akafungua account zisizopungua 10,000. Wanasema hii kazi ilikuwa kubwa sana kwake mpaka aka outsource, akaweza kuomba msaada kwa watu wengine ili waweze kumsaidia kwenye kufungua hizi account. Kwa hiyo alikuwa na account zisizopungua 10,000 za kuweza kusikiliza nyimbo kwenye digital platforms tofauti tofauti. Hiyo ndo hatua ya kwanza ambayo aliifanya. Hatua ya pili, akatengeneza software ambayo hiyo software ilimwezesha yeye kuweza kustream hizo nyimbo kutoka kwenye kompyuta tofauti tofauti, ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ana stream kutoka katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo akatengeneza hiyo software ambayo ndio ilikuwa inamsaidia sasa yeye kustream. Na kama ushawahi kusikia kama kuna stream farms, ushasikia mtu anaambiwa bwana yule ananunua views au ananunua streams. Kuna watu ambao wanafanya hivi vitu, wana hizi software ambazo zinawekwa kwenye kompyuta mbalimbali, yani kwamba ina stream, ina stream tena, ina stream tena, ina stream tena. Kwa hiyo inaonekana kama kuna watu ambao kwenye from hizo different accounts ambazo walikuwa wameshazifungua zinakuwa zina stream continuously. Kwa hiyo per day ina maana stream ambazo yeye anazipata ni nyingi sana kutofautisha na ukweli ambavyo mtu kama ungekuwa unasikiliza muziki huwezi kusikiliza wimbo mmoja let's say mara 200 per day, right? Lakini kutoka kwenye hizo, kutokana na kwamba sio watu wanaosikiliza, ni hizo software ambazo yeye ametengeneza ameziweka in place ndio zinamsaidia yeye kupata streams nyingi zaidi. Ambazo hizo streams zinavyokuwa nyingi ndio unazidi kupata fedha nyingi zaidi. Vile vile according to hao watu wa mashtaka wanasema kwamba jamaa alikuwa amejipanga sana, kwa sababu hizi streaming platforms wanakuwa wana detect, kwa sababu wanajua kuna watu ambao wanafanya michezo kama hiyo. Kwa hiyo pale wanapokuwa wanaona wimbo mmoja labda unakuwa na streams nyingi kupita kawaida, wana namna yao ya kudetect. Lakini jamaa aliweza kuikimbia hiyo detection ya hao watu wa streaming kutokana na kwamba alikuwa ana produce nyimbo nyingi sana ambazo ni fake. Kwa hiyo hata anapokuwa anazalisha zile streams anakuwa anazigawanya kwenye nyimbo ambazo ni nyingi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo ana make sure kwamba wimbo mmoja haupati streaming kwa kiasi kwamba ukawa detected kule kwenye streaming platform. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima ukae chini utafakari kabla hujaanza kufanya, kwa sababu ukianza tu kufanya hivi hivi ni rahisi kukamatwa, na ndio maana umeona ameweza kukaa kwa miaka yote hiyo 7 bila kushtukiwa. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kukukumbusha ni kwamba huyu jamaa mwenyewe Michael Smith, yeye mwenyewe ni mwanamuziki na anaandika muziki, na wakati anaanza kufanya hii system yake ya ulaghai alianza kufanya na nyimbo zake ambazo ni halisi kabisa ambazo amezitengeneza yeye mwenyewe, lakini baadaye alishindwa kwenda na ile kasi kutokana na kwamba alikuwa anataka fedha nyingi, na hivyo akaamua kujiongeza. Akaamua kujiongeza kwa kuamua kufanya biashara kama ambayo nimeitaja hapo, hiyo ya stream farms, kwamba wewe kama ni mwanamuziki unaenda kwake anakutengenezea hizo streams za uongo and then unamlipa. Lakini vile vile hakuona kama ina matunda sana. Na kitu cha mwisho alichokifanya ndo akaamua kuenda na hizo bots, hizo AI bots ambazo hizo zenyewe zina stream automatically, zina stream on loops, kwamba ina stream, ina stream, ina stream, ina stream, haiwezi kuchoka kwa sababu ni mashine. Kwa hiyo ndo akafikia hapa alipofikia na kutengeneza kiasi hicho cha fedha ambacho amekitengeneza. Kwa hiyo pia hapo kuna somo kwamba wakati mwingine ukitaka kufanya kitu kwa uhalali kinaonekana ni kigumu kuliko ukitaka ukifake, mafanikio yanaweza kaonekana kirahisi zaidi. Lakini at the end of the day ndo kama hivyo, jamaa sasa hivi ana face pengine miaka isiyopungua 40 gerezani. Kwa hiyo kuna somo pia la kujifunza katika hili. Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 31 ya Wanangu Podcast. Mimi ni host wako Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, peace.